Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na wakati huu tunaangazia Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika ikitanguliwa na Ethiopia kwa wingi wa mifugo ambayo ni chanzo cha nyama, maziwa na ng'ombe. Ina ng'ombe karibu milioni 25 inavyokadiriwa hivyo. Ng'ombe huzalisha bidhaa nyingi yakiwemo mavazi kama viatu, nguo na mikanda ambazo kama zingekuwepo zingetumiwa nchi na nyingine kuuzwa nje, tungeweza kupata fedha za kigeni. Kwa leo tunaangazia namna ambavyo basi kutokana na utajiri huu ambao tuliokuwa nao ni mkubwa kwa nchi yetu, na tunaangazia namna ambavyo tunaweza kutumia fursa katika jumuiya ya kusini mwa nchi za Afrika, yani SADC. Baada ya jumuiya hii mwenyekiti wake hivi karibuni atakuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuanzia tarehe 16, 17, 18, baada ya mkutano huo ambao utawakutanisha wakuu wa jumuiya hiyo takriban 16 ambao watakutana hapa na mwenyekiti atakuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika kuangazia basi fursa zilizopo katika jumuiya hiyo na hasa kwa wafugaji, ninaye mgeni wangu hapa kutoka Wizara ya Mifugo. Karibu sana. Huyu ni Mheshimiwa Abdallah Ulega. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za Pwani?
Nzuri.
Kusafiri Pwani asubuhi mpaka kuja huku sio mchezo.
Hey, tunashukuru.
Au ulikuwepo Dar es Salaam hapo?
Nilikuwepo hapa Dar es Salaam na hata kama ingelikuwa ni Pwani, Mkuranga sio mbali sana.
Ulikuwepo Dar es Salaam. Wana Mkuranga wanasemaje? Kwa sababu Mkuranga sio mchezo.
Nashukuru kwamba wanakwenda vizuri.
Pamekuwa na viwanda vingi kule.
Ya, tuna viwanda sasa zaidi ya 70 na vingi katika hivi tumevipata wakati huu wa serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Ndio.
Serikali imetusaidia katika kuweka mazingira mazuri ya kuvutia uwekezaji, na sisi kama Mkuranga tuna faida kadha za kwa nini watu wengi wanapenda kuweka viwanda katika wilaya yetu.
Ya uwekezaji. Sawa sawa. Mkuranga.
Moja, uwepo wa ardhi nzuri ambayo mwekezaji yeyote anavutika. Pili, ukaribu na Dar es Salaam ambalo ndio soko kuu na ndio lango kuu pia vile vile. Tatu, kwa sasa tuna advantage hii ya kuwepo kwa bomba la gesi ambalo linatokea kusini, na sisi pale tuna matoleo ya bomba la gesi, kwa maana mtu anapotaka kupata nishati mbadala badala ya kutumia umeme anaweza kutumia gesi kuzalisha nguvu za kuendeshea kiwanda chake.
Sawa sawa.
Kwa hivyo anavuta kutoka katika bomba pale. Tuna valve namba 12, tuna valve namba 13. Namba 12 iko katika kijiji cha Mkiu na valve namba 13 ipo katika kijiji cha Mbezi, na sasa imeongezwa nyingine iliyoko pale katika kijiji cha Mwanambaya ambayo sasa ndio tunataraji inakwenda kusave baadhi ya viwanda kama Lodhia Industries. Kuna kingine hichi cha Lodhia ni cha kutengeneza chuma na plastic materials ambacho juzi wajumbe wa SADC walikwenda kukitembelea. Lakini vile vile tuna kiwanda kingine kikubwa pale cha Knauf. Hiki ni kwa ajili ya kutengeneza gypsum, gypsum boards na gypsum materials hizi zingine zote zinazotokana na gypsum. Lakini nazo taarifa hata kiwanda cha Bakhresa na chenyewe kimeomba kiweze kupata huduma ile ya gesi. Kwa hivyo kuna viwanda, orodha ya viwanda kadhaa ambavyo
Na sasa hivi tuna mradi wa Stiegler's Gorge. Sasa upo huko kwa maeneo ya Rufiji.
ndio.
Rufiji ipo karibu na Mkuranga, sio mbali.
Ndio.
Kwa hiyo wawekezaji watapata neema ya kutosha hasa ya umeme.
Yes, kama liko jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli jemedari wetu amelifanya ni hili la mradi mkubwa wa umeme wa Rufiji ambao tunauita Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power Project.
Wa umeme ndio.
Kwa hiyo ni mradi wa kihistoria, ni wa karne na karne, vizazi na vizazi. Mheshimiwa Rais ataingia kwenye historia ya nchi kwa muda mrefu sana ujao, kwa sababu ni jambo la kishujaa, ni jambo lililokuwa likihitaji maamuzi makubwa kama ambavyo ameyafanya. Huu ni mradi wa kielelezo Katika kusini, maana miradi mikubwa ya namna hii duniani iko takriban 70.
Ndiyo.
Sasa na sisi tumeingia kwenye orodha ya kidunia.
Kwenye orodha ya miradi mikubwa.
Na kwa Afrika hapa ni takriban sisi tunakwenda kuwa watatu nadhani au wanne kwa hapa Afrika kwa kuwa na mradi mkubwa wa namna hii barani Afrika. Nadhani tunatanguliwa na Wamisri na hawa wa Ethiopia na kwa hivyo na sisi tutakuwa tunafuata. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Tunaingia. Tunakwenda vizuri.
Hili ni jambo jema na ni jambo kubwa sana.
Sasa tunazungumzia hizi fursa zilizopo kwa sasa hivi sasa katika hii jumuiya hii ya SADC.
Ndio. Ndio.
Sisi ni wa pili, ni nchi ya pili kwa ufugaji, kwa upatikanaji wa ng'ombe, mifugo.
Ndio.
Tunasema mifugo.
Ndio.
Tanzania ni nchi ya pili kwa Afrika. Tunatumiaje fursa hii katika jumuiya hii ya SADC?
Asante sana. Kwanza nitoe pongezi na shukrani kwenu AzamTV kwa kuandaa program hii ya fursa zinazopatikana Tanzania kwa ajili ya SADC, nchi za kimaendeleo za kusini mwa Afrika ambao na sisi ni wanachama. Mmejitahidi sana vyombo vya habari kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa mkutano wetu huu unatangazwa sana, na nadhani wananchi wengi wameelewa dhamira na nia. Na niseme pia vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri. Leo kusini mwa jangwa la Afrika, nchi zote za SADC za maendeleo kusini mwa Afrika zinakutana hapa. Na tumeshaanza hili jambo. Tulianza na wiki ya viwanda, maonesho ya mbalimbali.
Ya viwanda ile.
Kwa hivyo pia nipongeze wizara yetu ya mambo ya nchi za nje na wizara ya viwanda. Wameorganize vizuri sana. Mimi nimefanikiwa kushiriki pale. Nimeona jitihada kubwa za wazalishaji wetu wa ndani. Na niwapongeze wale wote waliojitokeza pale.
Sawa.
Na mimi wadau wangu wa mifugo na uvuvi walikuweko pia vile vile. Nao watu kama wazalishaji wa ngozi na wengineo walikuweko pale, wakina Oiso ni wazalendo hawa. Karanga, gereza letu la Karanga lilikuweko pale. Vijana wa pale Arusha wanaitwa Asilia na wenyewe wanatengeneza bidhaa za ngozi walikuweko pale, na wengine na wengine, watu wa maziwa na wenyewe walikuweko pale. Kwa hivyo maonesho yale yalifana sana na Watanzania wengi wamejitokeza kwenda kutazama na kuona namna ambavyo ni fursa kubwa. Mimi nataka nikuhakikishie kuwa mkutano huu mkutano umeleta faida kubwa kwa taifa letu. Na utafungua milango mingi sana. Soko hili la SADC, hii block ya SADC ni kubwa. Ina watu zaidi ya milioni 300. Kwa hivyo chochote utakachokizalisha kikiingia sokoni, una uhakika wa kwamba unakwenda kuuza. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa, na Watanzania tulio wengi kwa vyovyote vile tutakuwa tumeiona na tumeelewa juu ya fursa hii. Sasa kwa upande wetu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hasa ukizungumzia fursa zinazopatikana katika wizara yetu, hasa hii ya mifugo, sisi tumekuwa tukifanya biashara na nchi za maendeleo kusini mwa Afrika, yani SADC. Biashara inayotokana na mazao ya mifugo na ng'ombe wenyewe. Sasa ng'ombe tumekuwa tukipeleka, wanunuzi wetu wakubwa sana ni wenzetu wa Zambia. Zambia pale kupitia mpaka wetu wa Kasese wamekuwa wakipitisha ng'ombe, na kwa mwaka wa jana wa 18 19 tumepitisha ng'ombe takriban 3,200 waliokwenda Zambia katika mji wa Mbala. Pale kuna kiwanda ambacho wao wanakwenda kuchakata pale.
Sawa sawa.
Lakini bado pia vile vile kwa upande wa samaki tunapeleka samaki wengi sana, hasa nchi ya Kongo. Wananunua dagaa kutoka ziwa Victoria, lakini vile vile wananunua dagaa kutoka baharini kwa wingi sana. Ukienda katika soko letu la Kirumba pale Mwanza, wanunuzi wengi sana kutoka Kongo. Lakini pia vile vile ukienda miji ya pwani kama miji ya Kivinje, Kilwa pale, wanunuzi wengi sana wanapeleka kule Kongo.
Kila
Kwa hivyo tunafanya nao biashara.
sawa.
Na hii ni mifano tu ambayo kwamba nimeitoa kuonesha kwamba kuna biashara inayofanyika kati yetu sisi na wenzetu wa nchi za SADC katika upande wa mifugo na uvuvi.
Za SADC. Unadhani pamoja na sifa tuliokuwa nayo ya kwamba Tanzania inatajwa kwamba ni nchi ya pili Afrika, unadhani tuna sifa hiyo ya kusema kwamba sisi tunauza, tunalitumia, tuna soko hili ambalo lipo katika nchi za SADC tunalitumia vizuri,
Ndio. Okay.
ama hatuna huo uwezo wa kuuza mazao yetu ya mifugo?
Tulikotokea kiasi cha mazao ya mifugo tulichouza nchi za nje, nchi za SADC na kwingineko duniani kilikuwa bado chini sana. Na ziko sababu kwa nini zilikuwa kiwango chetu bado kiko chini sana.
Sawa.
Ukianzia nyama, maziwa na ngozi, na vile vile katika mazao ya uvuvi. Sasa kwa upande wa mazao ya mifugo tuna mikakati kadhaa ya kuhakikisha kuwa tunaongeza wigo wa kuuza nje ili kusudi kuweza kuinua pato la Mtanzania, lakini na pato la taifa letu kwa ujumla. Mchango wa sekta ya mifugo na uvuvi uweze kuimarika na kuwa mkubwa zaidi.
Sawa sawa.
Sasa mikakati hiyo ni pamoja na kuhakikisha kuwa tunaboresha mifugo yetu. Lakini mbili, tunaanzisha viwanda. Unajua kuna faida kubwa sana ya kuchakata mifugo sisi wenyewe humu ndani
Na kuuza
kuliko kuuza ikiwa mifugo hai.
malighafi mifugo hai.
Kwa sababu pale unapouza mifugo hai kwamba kwanza unapeleka ajira nyingi sana kwa wengine. Lakini mbili, kuna vitu unavikosa. Ukiuza mfugo hai utauza kwa gharama ile ya ule mfugo hai. Kule unapeleka malighafi kadhaa. Moja, unapeleka nyama. Mbili, unapeleka ngozi. Tatu, unapeleka makanyagio. Nne, unapeleka pembe. Zote hizi unapeleka.
Sawa sawa.
Hata samadi, kwa maana kile kinyesi cha ng'ombe na chenyewe unakipeleka pia vile vile.
Mbolea hiyo inatumika kuja kutumika kama mbolea.
Yes, kabisa. Sasa ukichakata ndani unaacha ajira ndani kwa ajili ya vijana na Watanzania wengine, lakini vile vile ajira ile sio katika kuchinja tu na kuchuna na kuprocess ile nyama, ngozi zinazobaki na zenyewe pia vile vile ni ajira. Haya, na hizi pembe tunazozisema ni biashara. Kwa sasa ni biashara kubwa sana inayofanyika hapa Tanzania.
Biashara.
Tunauza na wanunuzi wetu wakubwa ni wa China. Wananunua pembe nyingi zinapelekwa kule kwao kwa ajili ya kuweza kwenda kufanyia kazi mbalimbali.
Pembe za ng'ombe.
Kwa hiyo mkakati ni kuanzisha viwanda na tayari tumeshaanzisha mkakati huu. Kwa mfano, hadi sasa tunavyo viwanda ambavyo vimeanzishwa. Hapa Kibaha kuna kiwanda cha Tan Choice kimeanzishwa pale, kina uwezo wa kuchakata ng'ombe zaidi ya 500 na mbuzi zaidi ya 2000. Lakini kule Longido tunacho kiwanda pia vile vile tumekianzisha ambacho na chenyewe kina uwezo unaotaka kufanana, ingawa hiki cha Kibaha ni kikubwa kiasi. Lakini vile vile tuna kiwanda kile cha Safi, kile kilisha kuwepo toka zamani, lakini kilipitia msukosuko kadhaa. Serikalini hivi sasa tunapambana kuhakikisha kuwa ile misukosuko yote inakaa pembeni ili kiwanda sasa kiweze kufanya kazi na kadhalika.
Sawa.
Kwa hivyo tuna viwanda kadhaa ambavyo tunavifanyia kazi Ili kusudi ili lengo la Tanzania ya viwanda vinavyochakata mazao yetu ya mifugo iweze kufanyika. Kwa mfano kule Magu tunacho kiwanda vile vile kinachofanya kazi hii ya uchakataji. Kingine kinajengwa na Tanzania wa Tanzania pale Chato, na viko vingine vingi Chalinze hapa kinajengwa pia vile vile kiwanda vingine hivi ni vidogo vya kuchakata tu, lakini vile vile tumeanzisha machinjio nyingi sana katika manispaa mbalimbali, na toa pongezi na shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Amekuja na wazo moja zuri sana ambalo wenzetu wa TAMISEMI wamelifanyia kazi pasavyo, kwamba manispaa ziibue miradi na baadaye serikali kuu inatoa pesa katika miradi ile ya manispaa. Manispaa nyingi zimeanzisha mradi wa machinjio za kisasa. Zile machinjio za kisasa ni more or less, ni kama vile viwanda. Na tena nisisahau kiwanda kikubwa na kizuri sana kilichoko pale Mwanza cha Mtanzania mzalendo anaitwa Chobo. Ni kijana wa Kitanzania. Yuko pale Mwanza ana kiwanda state of the art tunasema ni kiwanda kizuri sana ambacho kinachakata, na huyu anatutoa kimasomaso, maana anauza nyama nje ya nchi yetu, Uarabuni, wapi anauza nyama.
Nje ya nchi. Sawa sawa.
Sasa nikirudi katika ile miradi ya TAMISEMI, manispaa nyingi zimeanzisha hizi machinjio za kisasa za kutengeneza mifugo yetu, kuchinja na kuprocess kwa ajili ya kuweza kuwauzia Watanzania na wengine watakao kuwa wakitaka kusafirisha nje. Mule watachakata ng'ombe, mbuzi, lakini niliwaagiza kwamba wasiishie katika ng'ombe na mbuzi, waweke toleo kidogo kwa ajili ya kuchakata pia kuku, kwa sababu sisi Watanzania tuna kuku wengi sana na ni kuku wazuri sana na soko la kuku wetu bado alijawa zuri sana.
Bado sio ndio.
Unajua, tunataka tuifanye mzalishaji wa kuku na mlaji mawasiliano yawe mepesi. Nyama ya kuku hapa Tanzania bado ni kama anasa hivi. Mkakati mmojawapo ni kuhakikisha tunapounganisha huu mnyororo,
Kwamba mtu akila kuku ni anasa.
watu wanaona kwamba ni kitu sio cha kawaida, wakati tuna kuku wengi sana na tunataka tuongeze idadi ya kuku wa kienyeji na hawa wa kisasa, ili kusudi kuku kama sosi ya protini ili iweze kupatikana kwa urahisi sana, ili kuweza kuondoa matatizo mengine kama ya udumavu.
Sawa sawa.
Sasa unaweza ukaona tuna nyama, tuna maziwa, tuna kuku, tuna samaki. Kwa hivyo tuna kila sababu ya vitu kama udumavu visiwepo kabisa katika taifa letu.
Sawa. Sasa tunazungumzia ili soko la SADC, lakini bado wafugaji wetu wanahamahama, hawajatulia.
Ndivyo.
Vipi tunawaandaa katika kuendea soko kubwa kama hili?
Yes, moja ya mkakati mkubwa ambao tumeufanya katika wizara hapa karibuni ni kuhakikisha kuwa tunatoa elimu ya kuwafanya wafugaji wetu wakubali wasiendelee kuhamahama. Kwa hivyo kupitia idara yetu ya elimu na mafunzo, tunaita kurugenzi ya elimu na mafunzo DRTE, imekuwa ikitembea nchi nzima, na sisi viongozi, waziri na mimi naibu waziri na makatibu wakuu wetu, tunapita pia vile vile kwenda kuzungumza na wafugaji. Na hapa tumesisitiza sana, nimekuwa nikisema kule mara kwa mara juu ya kuunda ushirika wa wafugaji. Tunavyo vyama vya wafugaji, lakini tunataka tuviwe ushirika, maana ushirika ni sera yetu, na ushirika ni kitu ambacho ni rahisi hata kusema tunataka kupata mikopo, tunataka kupata huduma kadha wa kadha, ni rahisi sana na ni ndio sauti ya mnyonge. Hii tumeisema kwa wafugaji, lakini vile vile tumeisema kwa upande wa wavuvi. Juzi hapa nilikuwa Mwanza, nilikutana na watu wa ushirika wa wavuvi nikawaeleza juu ya jambo hili. Na juzi pia nilikuwa pale Longido nikawaeleza juu ya jambo hili, umuhimu wa kuungana na kuwa na ushirika, kwa sababu tutakuwa na lugha moja, lakini vile vile tutajuana, huyu fulani anafanya vizuri, huyu afanye vizuri. Na hii itatusaidia Katika serikali kwamba hata control ya wale watoroshaji na watu wasiokuwa na nia njema, kwa sababu wao wafugaji na wao wavuvi wanafahamiana vizuri sana. Kwa hivyo kazi yetu ya ulinzi wa rasilimali itakuwa nyepesi. Kwa hiyo tunafanya elimu, lakini tumeenda mbele katika huu mkakati. Tumeanzisha kurugenzi, mwanzo haikuwepo. Kurugenzi hii kazi yake tunaita DGLF, Directorate of Grazing Land and na Livestock, yani Directorate ya Grazing Lands ambayo mwanzo haikuwepo. Kazi yake kubwa ni yale maeneo yetu ya ufugaji. Mwanzo pia tumekwenda mbele katika marekebisho ya sheria ambayo tunakwenda kuyafanya na ya kikanuni. Ukitazama huku mwanzo, maeneo ya ufugaji hayakuwa na sheria ya kuyadhibiti, yalikuwa ni maeneo holela.
Ya kuyadhibiti. Ndiyo.
Sasa tumeweka utaratibu wa kuboresha sheria kama vile tulivyo na maeneo ya utalii na mengineyo yanalindwa na sheria. Na sisi tunarekebisha sheria yetu ili maeneo ya ufugaji yaweze kulindwa na sheria, tuyape nguvu, na hata yule mfugaji pia awe na uwezo. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza kwamba kwanza hata haya ya ushirika yameelezwa, na ndio maana tunayafanya.
Sawa sawa.
Haya ya kulinda maeneo ya wafugaji yameelezwa pia vile vile. Kwa hivyo kuyaanzisha, kuyatambua, kuyabinafsisha, kuyarasimisha na kuyamilikisha kisheria, ili huyu mfugaji awe na hakika juu ya milki ya eneo lake lile, asipate mawazo ya kuondoka katika eneo lile.
Kisheria. Kwa hizo ndo juhudi za kuhakikisha kwamba hawatohamahama.
Yes, tunazifanya, hawatohamahama na kuwatambua
Lakini kwa hamahama unajua ile ni tamaduni, mila.
ya, lakini ni kweli ni tamaduni kwa baadhi ya watu, lakini nataka nikwambie wafugaji hawa sio kwamba wanapenda hii kuhamahama.
Yani kama
Mimi nimekuwa nikikutana na wafugaji mara kadha. Brother, hawa wafugaji wanahangaika,
kutafuta malisho.
yes, kutafuta. Kiu yao kubwa ya kwanza ni malisho, ya pili ni maji, na ya tatu sasa ndio masoko, na mwisho ni elimu. Sasa ile kuhamahama ile ndio baada ya kukosekana wakati mwingine huu udhibiti tunaousema.
Sawa sawa.
Sasa tukishaweka utaratibu mzuri ambao tumeanza nao wa kuwaelimisha, wa kuwatengea maeneo yao, kuyatambua, kuwamilikisha, ni kazi rahisi. Hawawezi watu kuwa wanapenda kuhama, leo yuko hapa, kesho yuko pale, leo yuko hapa, haiwezekani.
Na mifugo mingi ile.
Hata haya malisho tumefanya utaratibu wa kuhakikisha tunatoa elimu ya kutengeneza nyanda zao za malisho, na hii ni sheria ipo kabisa, na tunataka kuipa nguvu ile sheria ili mfugaji awe na uwezo wa kulima mahindi, lakini kumbe anao uwezo wa kulima nyasi ili kipindi cha kiangazi asifikirie kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ili linawezekana.
Inawezekana.
Yes.
Kuna mambo yanatajwa na yanawasumbua wafugaji wetu, na hasa ni maradhi, magonjwa yamekuwa yakisababisha kwamba sisi tukose kusafirisha mifugo yetu nje ya nchi.
Ndio. Yes. Ndio.
Kulikoni?
Ya, ni kweli kwa namna moja juu ya jambo hili. Unajua, ukishajua jambo ni rahisi sasa kulitafutia dawa yake. Na ndicho tulichokifanya, kwamba tunalo shirika la afya za wanyama duniani linaitwa OIE. Hili ndilo controller na dhibiti kuanzia katika mifugo mpaka kwenye samaki. Wao wanao utaratibu wa kufanya ukaguzi kila mwaka kwa wakati na muda na mahala wanakojua wao wenyewe, hawatupi taarifa. Wanakagua viwanda, wanakagua mahala tofauti tofauti, wajiridhishe. Sasa sisi kwa kujua kwamba tuna changamoto hiyo, Ya maradhi kwa ajili ya nje, lakini tumefanyia kazi kubwa sana na wafugaji wetu wanajitahidi sana. Tumeweka mkakati mpana, very intensive, na tumeanza nao mwaka jana, na tunauza nyama sisi nje kama nilivyosema huko Uarabuni.
Pamoja na yote hayo lakini tunauza nyama.
Tunauza nyama nje na nyama yetu ni nzuri sana. Nyama yetu nzuri sana. Sasa unaweza ukaona mwaka jana tulianzisha jambo la uogeshaji wa mifugo taifa zima, kila halmashauri. Serikali tulitoa dawa au chanjo za ruzuku za kuogesha mifugo katika majosho, na mengi ya majosho tumeyafufua. Tunawashukuru sana halmashauri zote, waliitika vizuri kweli kweli jambo hili, na wafugaji walifika mahala wakasema wanadhani Mwalimu Nyerere amefufuka, maana hili jambo halijafanyika kwa kipindi kirefu sana. Tunatoa shukrani nyingi tena kwa mara nyingine kwa Mheshimiwa Rais, maana ndio alitukubalia tupate ile pesa, tukatoa ruzuku kwa wafugaji wetu.
Sawa.
Wamepata, wameogesha mifugo, ni sawa na bure. Sasa unajua maradhi mengi ya haya ya mifugo yanatokana na kupe. Kwa hiyo unapoogesha yule kupe ukimuua, unamfanya ng'ombe kumwepusha na maradhi hayo mengi yanayowapata, na matokeo yake ustawi na unawiri wa wale ng'ombe wenyewe kwa mfano. Lakini juhudi ya pili kubwa tuliyoifanya kupitia taasisi yetu ya maabara ya veterinari ya taifa, mamlaka ya maabara ya veterinari ya taifa tunaita TVLA, Tanzania Veterinary Authority. Hii imetusaidia kupitia taasisi yetu nyingine inaitwa TVI, iko pale Kibaha. Hii sasa ndio taasisi inayohusika na uzalishaji wa chanjo hapa nyumbani. Na ndani ya muda huu mfupi wa miaka mitatu minne tumefanikiwa kuanzisha chanjo 6 ambazo ni chanjo za magonjwa au maradhi ya mifugo. Hatuagizi tena, hatununui tena kutoka nje. Ya kwanza ni chanjo ya mdondo. Unajua mdondo unaua kuku wengi sana vijijini kule.
Ndiyo.
Wengi wanakufa kule. Wakina mama anaweza akawa na kuku wake 50, 30 pale ndani, wote wamekufa kwa mdondo.
Asubuhi akiamka anakuta wote ndiyo.
Anarudi nyuma tena. Sasa sababu mojawapo ilikuwa ni upatikanaji wa zile dawa. Na tumegawa nyingi sana. Tunaziuza kwa bei nafuu. Chanjo ya mdondo ya kuweza kuhudumia kuku 200 kule kijijini inauzwa shilingi 4,000 kwa bei ya pale maabara. Na hii masharti yake ni machache sana kulinganisha na zile tunazoziagiza kutoka nje. Sasa hii imeleta nafuu. Hiyo chanjo ya kwanza ambayo tunaizalisha yenyewe hapa nyumbani. Ya pili ni ya kimeta. Ugonjwa huu ni hatari, unawahusu mifugo lakini unatuhusu na binadamu pia vile vile. Na wenyewe tumepata chanjo yake. Chanjo ya tatu ni ya ugonjwa wa kutupa mimba, unaita brucellosis. Hii nayo vile vile kwa ng'ombe wanatupa mimba ni hasara kwa wafugaji. Tumepata chanjo yake. Tuna chanjo ya ugonjwa mwingine unaitwa chambavu. Tumepata chanjo yake. Na tuna chanjo ya ugonjwa wa pamoja chambavu na hii ya kutupa mimba. Tumepata chanjo yake. Na sasa tumefanikiwa kuzalisha chanjo nyingine. Tupo katika hatua ya mwisho ya kuicertify, ambayo ni ya ugonjwa hatari sana unawatesa sana wafugaji kule vijijini wa homa ya mapafu ya ng'ombe, inaitwa CBPP. Tumefanikiwa pia vile vile kupitia maabara yetu ya veterinari ya taifa, Tanzania Veterinary Laboratory Authority, kitengo chake cha TVI pale Kibaha, Tanzania Veterinary Institute. Na nataka nikuhakikishie kuwa wanafanya vizuri. Mpaka kufika mwezi wa 12 mwaka huu tutakuwa tumepata chanjo zingine 6 za ziada.
Kwa hivyo shirika la mifugo duniani litaweza kutupa hati ile ya kuweza sisi kuuza mazao yetu ya mifugo nje.
So far tunayo hati, ndio maana Chobo anapeleka nyama Kule nchi za Uarabuni. Tena anasafirisha kutoka Mwanza kufika Dar es Salaam kwa kutumia mpaka ndege yetu ya ATC. Kwa hivyo tunauza, sio kwamba hatuuzi. Tunazo nchi ambazo zina vikwazo na sisi, lakini kwa kiasi kikubwa bado tunauza, ingawa volume ya uuzaji wetu bado ni ya chini. Tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunauza na tunaondoa vile vikwazo. Ikiwa vikwazo ni hivi vyote ambavyo vinatajwa, basi tunajaribu kuona tunaviondoa kimoja baada ya kingine, ili kusudi tuweze kuuza nyama nyingi zaidi kule nje.
Sawa sawa. Kuna uuzaji wa ngozi. Sisi tuna mifugo mingi na tunatajwa hivyo ni wa pili kwa Afrika, lakini bado tunaagiza ngozi nje ya nchi. Kulikoni? Wakati sisi ndo tungepaswa kuuza ngozi kuziuzia nchi zingine.
Ni kweli katika upande wa ngozi bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Tumeanza vizuri. Hapa tuna wadau wetu wanaofanya kazi, kwa mfano gereza letu la Karanga, JK nini ya magereza, wameanza kuchukua ngozi yetu nyingi sana. Lakini tunao wadau kama nilivyowataja pale mwanzo, kina Uiso Himo Tanneries pale Moshi na wengineo, Moshi Tanneries wanafanya. Sasa uwezo wa viwanda vyetu kuchukua ile ngozi ya wafugaji bado ni mdogo. Bado ni mdogo sana. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha, na serikali imefanya kupitia mashirika haya ya kijamii. Kwa mfano yameingia na gereza la Karanga mkataba wa kuhakikisha wanatanua uzalishaji ili kusudi Karanga wawe na uwezo wa kuchukua ngozi nyingi. Kwa kweli kama ulivyosema, hatuna sababu ya kuingiza ngozi nyingi kutoka nje au bidhaa za ngozi nyingi kutoka nje, kwa sababu sisi hapa tunazo ngozi nyingi. Tuna mikakati kadhaa ya kufanya ili kuweza kufanya jambo hili lifanikiwe la uzalishaji hapa ndani na kuweza kufanya ushindani na wenzetu wa nje.
Hakika.
Kwa hiyo mikakati yetu inahusisha mambo mbalimbali ya kikodi, ya kiutaalamu, ya kielimu kwa wafugaji wetu na wazalishaji wote kwa ujumla, na ya kifedha kwa maana ya kuviwezesha vile viwanda vyenyewe viweze kufanya kazi hii kwa ufasaha zaidi.
Sawa sawa. Huyu mfugaji anayekutizama hivi sasa na mvuvi anayekutizama hivi sasa, unaambia nini sasa, fursa gani ambazo zinapatikana katika jumuiya hii ya SADC?
Ndio. Fursa ni nyingi sana. Na ndio maana tunapongezana kupata huu mkutano.
Ndiyo.
Fursa ni kubwa sana. Jambo moja kubwa tu ni kuzalisha zaidi. Ndio ile hapa kazi tu. Kwa sababu tutakapozalisha zaidi ndio tutakuwa na uwezo wa kuwa na bidhaa nyingi, lakini si tu kuzalisha, kuzalisha bidhaa bora ili kusudi ziweze kuingia sokoni na tuweze kushindana katika soko na kushinda. Na uwezo huo sisi kama Tanzania tunao. Na mazingira yanayoandaliwa sasa ni mazuri sana ya kuelekea huko. Kuwa na viwanda, kuwa na umeme wa kutosha, miundombinu ya usafirishaji. Hizi zote ndio zile alama za kufanya kazi hii ya hawa wazalishaji wetu iweze kuwa nzuri na hatimaye tuweze kuingiza sokoni. Kwa mfano, reli hii ya SGR, matamanio ya kwangu mimi kwa mfano, na najua sasa kwa mfano Mheshimiwa Rais ndo anataka zaidi jambo hili kuliona. Yule mzalishaji aliyoko kule Mwanza, Kigoma, Morogoro aweze kufikisha bidhaa zake mapema sokoni. Mahala ambako alikuwa anatumia siku 3 atatumia siku 1. Kwa hivyo hii ni advantage kubwa sana. Na bidhaa zitakazotoka bandarini kwenda maeneo mengine zitakwenda kwa nafuu sana. Lakini vile vile airports zetu na ndege zetu, mkakati ulioko ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira Kwa ajili ya kusafirisha mazao ya mifugo na uvuvi. Mimi ninatamani kuona hii treni yetu inabeba hata ng'ombe kutoka Mwanza kufika Dar es Salaam. Kwa mfano wakibebwa ng'ombe sasa hivi ng'ombe wanaotoka bara kuja huku pwani wanatumia siku 2 mpaka 3 kwenye magari yale. Kama treni itafanikiwa na itakuwa na toleo hili la kubebea mifugo, maana yake ng'ombe anayetoka Morogoro kuja Dar es Salaam badala ya kutumia siku nzima atatumia masaa 2, au anayetoka Dodoma atatumia masaa 3. Kwa hiyo watafika sokoni kwa wakati, watafika viwandani kwa wakati.
Waka.
Mwenye mpunga wake, mwenye mahindi yake atafikisha sokoni kwa wakati. Haya sasa ndo mazingira yanayotengenezwa ya Tanzania yetu mpya.
Hatuna shida ya wataalamu na watafiti wa mifugo.
No, hatuna hiyo shida kabisa. Kama kuna mahala ambako tuna wataalamu wa kutosha katika nchi yetu, ni wataalamu wa mifugo na uvuvi. Tuna TALIRI, Tanzania Livestock Research Institute. Hii bwana ina wabobezi wa kutosha wazalendo. Wanajua na wanashiriki mikutano mingi ya kimataifa ya kupata maarifa mapya kila mara. Tuna TAFIRI, Tanzania Fisheries Research Institute, ina wabobezi wa kutosha na wenyewe pia vile vile wana competence ya kutosha sana katika masuala yanayohusu samaki na wale TALIRI katika masuala yanayohusu mifugo. Na ukipita ukienda kwa mfano TALIRI Tanga pale, TALIRI Mpwapwa, utafurahi, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa mfano TALIRI Mpwapwa sasa hivi wanafanya kitu kimoja katika kuboresha mifugo yetu. Tuna jambo la siku nyingi sana linafanyika hapa Tanzania la kuhimilisha, tunaita artificial insemination. Tunawapandisha ng'ombe katika njia za artificially. Sasa wamekuja na mkakati mpya huu tunaita MOET, yani embryo transfer. Unachukua ng'ombe yule ng'ombe mzazi anapandikiziwa kiini tete cha ng'ombe unayemtaka, anaishi nacho katika miezi yote ile ya kumuhifadhi katika tumbo lake, baadaye anatoa. Sasa ile inafanyika pale Mpwapwa. Tunatengeneza sasa hivi maabara ya kisasa. Nia yetu tunataka kubadilisha hii breed, yani mbali kosafu. Hizi kosafu zetu tulizonazo za toka mababu zetu tunataka tuziboreshe ili tuwe na kosafu ambazo zina nyama nyingi zaidi kuweza kulisha viwanda vyetu.
Sasa.
Lakini tunataka kosafu ambazo zina uwezo wa kutoa maziwa mengi zaidi kulisha viwanda vyetu. Unafahamu kuwa uwezo wa viwanda vyetu tulivyo navyo hivi sasa vya uzalishaji wa maziwa ni mkubwa sana kulinganisha na idadi ya maziwa tulionayo ya kwenda kuvilisha vile viwanda. Kwa hivyo hapa mikakati yote hii inaenda sambamba. Tuboreshe ng'ombe wetu ili kusudi tuwe na uwezo wa kuzalisha ng'ombe wenye kuzalisha maziwa mengi. Tuboreshe ng'ombe wetu ili kusudi tuwe na uwezo wa kuzalisha ng'ombe wenye nyama nyingi.
Sawa sawa.
Yes.
Mheshimiwa, muda umetutupa mkono na hivi sasa na sekunde chache sana za wewe kukupa fursa sekunde chache hizi ili tuweze kuhitimisha na ni kuruhusu ukatekeleze majukumu yako mengine.
Asante sana. Ya, mimi sekunde chache hizi ni wito wangu ni kwa wafugaji, wavuvi na Watanzania wote kwa ujumla. Kama Mheshimiwa Rais anavyosema, tufanye kazi. Tufanye kazi kwa juhudi na maarifa makubwa sana.
Tufanye kazi.
Na sisi wataalamu tutoe elimu ya kutosha kwa wavuvi na wafugaji wetu, kuwaunganisha katika ushirika. Wavuvi wote wakubali kuwemo katika ushirika.
Serikali ina mpango mzuri yenyewe, lakini na taasisi zingine za umma kama Benki ya Kilimo, taasisi za mashirika ya kijamii kama vile NSSF, lakini vile vile na mabenki mengine ya kibiashara. Hawawezi kwenda kumkopesha zana bora mvuvi ambaye yuko peke yake, lazima ajiunge katika ushirika, na hii itatusaidia katika udhibiti wa uvuvi haramu. Watu watajuana, na kazi yetu katika serikali ya kulinda rasilimali za mifugo na uvuvi, watu watakapokuwa wako pamoja, itakuwa kazi rahisi sana. Kwa hiyo wito wangu, wote tukubaliane tuwe pamoja katika ulinzi wa rasilimali za taifa letu.
Shukrani Mheshimiwa Abdallah Ulega kwa kushirikiana nami asubuhi. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakie kila laheri katika kutekelezaji wa majukumu yako. Najua ukitoka hapo unaelekea Mwalimu Nyerere pale kwa ajili ya kuendelea zaidi na mkutano ule wa SADC.
Naam.
Nikushukuru na wewe mtazamaji kwa kuwa nami hivi sasa. Napumzika kidogo na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.